Mambo vipi, uhali gani mtazamaji wa Lokoma TV? Mimi naitwa Skylar Mlaki na hii hapa ni Lokoma Trending. Kama tunavyojua sasa hivi mitandaoni habari inayotrend ni kuhusiana na sakata la Masanja na mke wake. Watu wengi sana waliandika katika mitandao ya kijamii kwamba Masanja, mke wa Masanja amemsaliti mume wake, katoka na katibu wa kanisa la Masanja Mkandamizaji ambalo linaitwa Feel Free Church. So usiku wa jana kupitia mtandao wa kijamii, akaunti ya Masanja Mkandamizaji, akaunti yake ya Instagram, ameamua kuwajibu Watanzania na mashabiki zake wote kwa vitendo kupitia hichi ambacho wameposti. Watu wengi waliongea vitu vingi sana na wengine wakaenda mbali na kusema hata Masanja ameshindwa kufanya kazi kwa sababu hakuonekana Jumapili katika kipindi cha Sunday Worship ambacho kinafanyika pale katika kituo cha Wasafi. So Masanja kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kuwajibu Watanzania kwa vitendo, na baada ya kuandika, namshukuru Mungu nimefika nyumbani salama, nimepokelewa na pisi yangu ya Kisukuma. Yaani na kuandika kabisa kwa herufi kubwa ili kuaminisha watu kwamba yeye na mkewe wako sawa, na ni tofauti ambavyo Watanzania au ulimwengu wa wambea vile ambavyo walizania, na amemtagi pale Msukuma wa baba. Tunaendelea na mfungo wa siku 5, kesho ni siku ya pili, tukutane Feel Free Church. Akalitagi pale kanisa lake, akaandika na kutakia usiku mwema, asanteni watu wangu. Umeona? So Masanja ameamua kujibu hivyo. Maneno yalikuwa ni mengi, kumbe Masanja hakuwepo Tanzania, ndio maana alishindwa hata kuhudhuria msiba na kwenda katika hicho kipindi ambacho anakifanya pale kupitia Wasafi FM. Mimi naitwa Skylar Mlaki na hii hapa ni Lokoma Trending kupitia Lokoma TV. Endelea kuwa nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Lokoma Media. To follow pale, ikiwezekana turn on notification uwe wa kwanza kabisa kupata updates zote zile ambazo tutakuwa tunakuwekea pale. Lakini bila kusahau YouTube tunapatikana kama Lokoma TV. Subscribe pale, turn on notification, uwe wa kwanza kabisa kupata update zote ambazo tutakuwa tunakuwekea pale. Until next time, endelea kuwa karibu na peji zetu kwa update nyingi zaidi. Bye bye.